Okay, mambo vipi?
Mambo poa.
Nilikuwa naangalia performance yako siku ya leo nikasema jamaa sauti iko vile vile tangia way back mpaka sasa hivi sauti yako still iko katika yani status ile ile. So I wanna know kitu gani ambacho unatumia kuhandle, kucontrol your voice.
Nature. Mimi ni mtu ambaye nilipewa kitu ambacho watu wengine hawakioni, na hii sio kila artist anacho, it's a talent. Na hili litakuja kuthibitika kwenye album yangu mpya ambayo inaitwa Transformation of a Man. Moja ya nguzo za mwanaume ni ujasiri, na ujasiri unatokana na maisha ambayo umepita. Mimi ni mtu ambaye najichukulia kama familia yangu iliwahi kuuliwa na mke wangu na watoto mbele yangu kwa sababu nilikosea tu kidogo kwa mtu, lakini wakati ananiua na mimi hakunimalizia, lakini nimekaa kwenye koma miaka 21, nimezinduka, lakini memori yangu inamkumbuka yule mtu, alafu bado namuona mtaani. Unategemea nini? Hakuwezi kuwa na amani. Kwa hiyo katika kutengeneza peace nikasema ni buy time kufanya album, album ambayo ita relieve the pain, album ambayo itafika kwa watu wangu direct. This is an in and out international album.
Ulikuwa unashirikiana na label mbalimbali, record label ikiwemo kama Konde Gang, lakini hatukupata kujua sababu ambazo za wewe kumove out.
Zote ni baraka tu kama yeye alivyo move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ali ni support kama kaka, kama rafiki, na heshimu na bado naendelea kuheshimu na penda kazi zake kwa sababu mi napenda maendeleo na napenda vijana. Sipendi kuona vijana wengi wamestack mtaani kwa sababu mwisho wa siku utatengeneza drug dealers, wataunga, utatengeneza watu wa kila aina. Kwa hiyo napenda pale anaposimamia, lakini hainizuii mimi kufanya kazi zangu kwa sababu I had an album and I had a project and I had to take care of my project. Lakini hatuna ugomvi, hakuna tofauti, na ungeshamsikia akasema. So sipanii na strategic plan na managers na marafiki na producers ambao wananiongoza kwenye hili.
Okay.
When the time is ready tunapakua mzee.
Turudi kwenye album yako ambayo utaitoa soon. Nimefurahi kwanza kusikia kama una album. Hongera, una ambayo inakuja.
Thank you.
So tutegemee nini kwenye album? Labda kuna ngoma gani, labda kuna midundo tofauti ama producer ambao umewashirikisha ama ni wasanii gani ambao umeamua kuwapa priority waingie katika album yako? Tuambie basi hata kidogo yani.
Umeona pini nilivyoweka nyingi.
Okay.
Album inaitwa Transformation of Man na nimetoa ngoma mbili so far, zilikuwa kama naanza bila kujua mwelekeo wapi naenda. Asante kwa mapokezi, nashukuru kwa media houses ambazo zina support na kubariki kazi yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru family na watu wote ambao wako nyuma yangu, Daxo, Marco, Charlie. Lakini this project or this album nataka nikwambie kwamba kama sio kuanguka basi kuinuka. Kwa hiyo nimemweka Mungu, na kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu, tuangalie nini kinakuja, lakini iko kwenye hatua nzuri so far.
Okay, kwanza muonekano wako wa leo superb, nimependa.
Mimi sina mambo mengi, kazi naongea.
Ah, okay, naona. Lakini sasa nataka niongelee kitu kimoja ambacho
Asante.